Yes. Look at you. Ona vile mnajikimbiza hapa. Sasa mmetoka wapi? Mnajua vizuri mlikuwa mnavaa kuya kulilibu wenzenu. Na sasa ndio mnajileta hapa. Sasa kama singekuwa hapa, hapa kungekuwa bila mtu. Na mnajua vizuri kabisa wananchi wanatuhitaji, ndio maana tukaweka deski hapa. Eh? Kusaidia wananchi. Sasa nyinyi mmeondoka hapa.
Kuna mtu afande tulipata huko alikuwa ameibiwa, so tukaamua kumsaidia.
So mwenye mlikuwa mnaenda kusaidia yuko wapi? Ona vile mnaangaliana. Kwa hivyo hamjui. Sikizeni. Kama kazi mwashinda, mtembee. Sitaki kuona hii tabia tena. And next time
Hatutarudia tena afande.
Tutarudia tena. Look at you.
Habari afande.
Nzuri sana madam. Yes, habari yenu?
Nzuri, tunaomba kukuona.
Pole pole sana. Yes, tunasaidia namna gani?
Naomba tuende police station tukaongelee maneno huko.
Pole, no, tuko hapa, tunaweza malizia hapa.
Hapana mkubwa, nipeleke tu ndani, tuongelee huko ndani.
Ndani kufanya nini?
Utaelewa ukifika police station.
Mbona hujampeleka huyu hospitali?
Utajua ukifika police station afande.
Madam, this is serious. Huyu angepata usaidizi wa daktari.
Nimemfanyia ukarabati huko nyumbani. Hiyo kidogo hiyo kuweka chumvi kwa hiyo vidonda.
Mkubwa, mimi nataka tu nipeleke ndani.
Kwa nini unataka kupelekwa seli?
Nataka tu kwenda cell mkubwa.
Tafadhali.
Hebu shika hii. Alright, sawa basi tuandamane. Lakini hii
Hata nadhani kuna venye ni kama wana.
Ah, yes.
Yes.
Habari zenu?
Nzuri sana.
Aha.
Salama.
Ya.
Karibu.
Asante.
Yes.
Pole tumekaa kidogo eh. Poleni sana.
Tuna haraka. Tumekuwa hata tukiwangoja hatujakaa sana.
Okay.
Hata tumekuwa tumengoja tuuziwe hata tuletewe kitu.
Okay.
Hatujakaa.
Okay.
Huyu anaitwa Abdi.
Yes.
Abdi huyu ndio customer nilikuwa nakuambia.
Sasa mimi ndio nanunua shamba na nimekuja na wakili wangu anaitwa Bwana Kelvin ili tumalize hii biashara leo.
Okay.
Umesema unaitwa nani?
Bwana Kelvin.
Bwana Kelvin. Asante. Natumai umefanya search yako yote na kila kitu uko salama.
Ningependa kuanza kwa kusema search tumefanya na ningependa kuwashukuru kwa sababu ilikuwa safi. Hakuna kitu mzuri kama kufanya biashara safi.
Ya, hata ni bahati sana manake hii shamba iko karibu na shule, iko karibu na hospitali and very soon bypass pia itakuwa inapita hapo.
Ehe. Ehe.
Yes, nam.
Na pia stima iko na huyu ako na shamba kubwa. How many acres?
I have like 10,000 acres.
Ah, wonderful. 10,000.
Nimekuwa nikiuza mashamba.
Just imagine 10,000 acres.
Ah, very good.
Mkitaka kununua ingine, we are going to give you first priority.
Eh.
Unaona hizo land ziko karibu na barabara, mahali karibu na shule, hizo.
Eh. Ehe. Okay.
Hiyo yote ni yake.
Ni sawa sawa. So tumemaliza mambo yetu na kama nyinyi mko tayari sasa tunaweza maliza hii biashara.
Ah, sisi tuko tayari kuchukua, tuko tayari sisi.
Kama mmemaliza ni vizuri, tutafanya documentation to sign, nyinyi mlete hiyo 600 kama vile tuliagree na tukue tuko sawa kabisa.
Eh. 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 Eh.
Haya, sawa sawa.
Sawa sawa.
Kwa sababu ni cash transfer, tuko na documentation hapa.
Hakuna shida. Mm.
Bwana Abdi, tafadhali sign hapa, sign hapo na date hapo.
Oh, agreement.
Na uandike date. Yes.
Kabisa kabisa. Hii itakuwa salama. Shamba zitakuwa mingi za kununua. As you've heard, ako na shamba kubwa na mtaweza kuleta pia marafiki zenyu pia watu. Unaona ganja inaingia na uone ni nini kielele.
Ah, we are good.
Hujapata? Unajua ile kitu nafanya nisimamishe ngali, sijaelewa haswa ni shida gani mko nayo. Unajua kwa kawaida huwezi uomba uwekwe ndani ya cell. Askari ndo huamua unawekwa kwa cell na makosa gani. Sisi hatujakupata na makosa ama hatujapata kijana na makosa yoyote. Kwa nini anaamua aende awekwe cell? Ni kwa sababu gani?
Mwenyezi Mungu amejibu maombi yangu.
Ya, kwa sababu nakuuliza hivyo, kwa sababu nikifanya hivyo it will be unprofessional.
Ndio maana nilikutoa pale kwa sababu hii ningekuelezea pale pengine ungepata kuelewa, lakini acha nikuelezee kwa sababu huyu kijana aliwacha shule, alikimbia shule, alitoroka shule kabisa. Sasa yeye anakuja nyumbani, anapotea. Anakuja nyumbani, anapotea. Sasa jana alikuja ameumia, hiyo majeraha ametandikwa kweli kweli. Sasa vile alikuwa ameumia, my fears, yani uoga wangu sasa nikaona sasa ndio imekuja imetimia. Na nikasema sasa hapa mimi, unajua mimi siwezi kumtetea sasa hivi kwa sababu saa hizi nikasema nikuje kwa serikali. Ndio maana nimesema tukuje pamoja naye na aweze kusema ukweli wake. Unaona sasa hii mambo hii nasikia hapa mambo ya sijui, na ujue huko watu wanauliwa na mambo hii, mambo ya cattle rustling. Sasa yeye yuko hapo. Na sasa nimesema hapana, ni vizuri akuje aseme ukweli wake na abaki kwa sheria, kwa sababu mimi huko nyumbani sitawezana naye.
Ehe, kijana yuko hapa aji explain. Kijana, shida ilikuwa ni gani?
Mkubwa, unajua mimi nakuanga informer.
Informer wa nani? Ma informers wanakuwaga ni wale wanatupasha habari ma police station. Yes, wewe ni informer wa nani?
Mimi ni informer wa mdosi fulani ambaye anadili na mdosi mwingine. Hawa wadosi ni wa cattle wrestling. Sasa mimi nakuanga informer wao na bado distributor wao wa vitu illegal kama masilaha za kufanya cattle wrestling. Na mkubwa, kusema kweli mimi sifurahii kitu ambayo nilifanya kwa sababu mara ya kwanza tulikuwa tunafanya hii biashara ya cattle wrestling na ilikuwa ni mzuri sana. Ilikuwa tuende Lokichar, nilikuwa nimeambiwa nipeleke hii ripoti hii na mdosi wangu mkubwa, ningepeleka kwa kikundi ingine ambayo ndio huwa inafanya hii mpango kwa ground. Huwa tunafanya nao kazi pamoja. Kufika pale mkubwa, mpango ambao tulikuwa tumepanga tena wakageuza. Wakasema wanataka kufanya raiding Lokibafu. Na mkubwa, unajua Lokibafu pale ndio mimi na mama yangu tunaishi, familia yangu inaishi pale.
Hiyo area ya Lokipul, Lokichar, Lokipul.
Ndio mkubwa.
Yes.
Sasa pale Lokibafu nilikuwa nataka kwenda kufanya hiyo kazi. Na unajua mimi hata kama mimi ni mbaya aje, niliacha shule, niliingia kwa uhalifu, siwezi kubali mama yangu ambaye nampenda sana apatwe na hii shida ambayo mimi ndio nimeleta. So nikajaribu sana iwezekanavyo kuwa convince wale wengine tuendelee na mpango wetu vile tuliambiwa. Nikajaribu kuwaelezea turudi pale Lokichar pale mkubwa alisema tuende, wakakataa.
Na sasa hapa kuna kitu alikuwa amenipatia. Sasa mimi hii sijui ni nini, unajua mimi vitu sijawahi kuona tangu nizaliwe. Afadhali nikupatie wewe uangalie, sababu mambo ya watoto ni mengi.
Kwa tumemaliza shughuli zetu. Ngoja pesa itoke ni nini?
Ningependa kuuliza unge prefer wire transfer tutume pesa kwa bank?
Hakuna haja ya bank transfer. Tupunguze maneno ya costs za deductions za transfer. Muhimu kama mko na cash.
Prefer mambo ya cash sababu najua hatuja transfer shamba, so hakuna haja pia kutransfer pesa. Mambo tu ni kumalizana hapa, kila mtu aende shughuli yake.
Okay. Sasa wewe natumai hauna shida ukibeba 600 cash.
Ah, I'm a police officer. What do you think?
Ah, tuna shida.
Sisi hatuna shida. Mimi sina shida.
Yes.
Nani anaweza kunisimamisha kwa barabara?
Unajua mambo ya pesa lazima wanakuja pia na polisi.
Oh, ndio ulikuja na yeye.
Siku hizi najua kuna mtu wa kuamini.
Eh,
Yeah.
Very good.
okay.
So here is the 600,000 cash.
Oh, ni sawa tu, hata yeye anaweza beba tu, haina shida ya.
Ah, hii I can, you have my number.
Yes.
Definitely.
I'm an open book, you can call us anytime you feel like.
Tutakupigia.
Si ndio?
Kabisa.
Tutakupigia.
Yes.
Sawa sawa.
So asanteni sana.
Haya, asante.
Haya. Thank you very much.
Haya, haya. Na hizo zingine zitakuja, but we'll give you first priority.
See you next time.
Sawa, thank
Ah,
Sawa sawa.
you.
it was nice doing business with you.
Thank you, thank you.
Angalia kwa hiyo 600, chukua so unipatie 500.
Ngoja, tulikuwa tumeagree wewe unataka 400, mimi nikauza 600. So wewe yako 10% nikupatie, yangu 10% unipe, which is 40,000.
40,000.
Wewe ubebe hiyo ingine.
Kwani shamba ni yako? Unajua tazangalia, naweza sema hata hii shamba cheki siuzi.
Unaona saa hii kama hutaki kuuza shamba, saa hii si yako, saa hii ni yao, washanunua.
Eh? Eh.
Wewe unaona kulikuwa na lawyer hapa?
Na si ndio nakwambia cheki bado sikizane poa, angalia kula so unipatie so 5.
Hapana. Wewe unakula yako na mimi ni kula yangu. Hakuna kitu unanisikiza. Deal ni deal, hakuna kuruka.
Hii shamba nili inherited. Unajua hivyo?
Sasa mimi sitaki kujua, hiyo ni shughuli yako.
Shamba ni yako ama ni yangu?
Unaona agreement? Agreement ni agreement. Hakuna sotano ninakupea na kupatia 360.
Mimi nipatie mama 200 hapo, si ndio? Nibaki na ngapi? 160. Wewe ukule 240. Ndio nakuuliza shamba ni yako.
Sasa mimi
Ngoja kidogo hapa kidogo.
Yako ni so tatu. 1 2
Okay sir.
3.
Yes, I know. Yes, sir.
Hiyo ni 3.
Ah, sikiza wewe.
Ngoja 6.
Nimekwambia unanipatia 500.
Hiyo ni 360. Na usinisumbue.
Ah, sikiza. Nimekwambia unanipatia 500.
Mimi ni kuuza nilikuwa nina wewe
Leta so tano hapo. Leta so tano na kwanza hizo nguo zangu toe.
ati nitoe. Hii sitoi.
Naweza unajua hata kwanza sikiza, naweza hata kuandikia check kustakia impersonation.
Hiyo ni yako. Ngoja 60 ama hata 60.
Uone kama hizi nguo.
Atuniitakia. Itoka wapi?
Shamba.
Sasa imezesha yetu onekane na wewe.
Nini unasikiza? Unajua kidogo utaleta. Unasikiza?
Sasa hiyo kamera inakuona.
Nafaa kwenda job, unasikiza? Nafaa kwenda job bana.
Si uende. Kwa nini mimi nimekuajiri?
Sikiza hata hiyo do.